Siku hizi mnaona Sky wangu kwa TikTok. Sasa watu wanasema kwani mtoto wa Kanyari alienda wapi? Wakati walikuja kwangu nili make sure simu zao weka, ni mimi nilinunua, weka wardrobe pale. Simu pale, kila kitu pale. Haya, mnataka kuibiwa, ibiweni bila simu. Tupatie wimbo. Nimeng'ang'ana kuwachukua na wachukua wanaibiwa. But finally hawataibiwa. Gutiri utuku utakiaga. Kuna siku usiku moja. But the reason why nawatafuta leo ni kwa sababu najua huyo mwanaume hana pesa, hana chochote, anategemea pesa ya Sky kukula na kukunywa. Na mimi nataka wakuje kwangu ili I nurture their talent, maana niko na uwezo. Huyo msichana mama yake alikuwa anataka akue mtu wa sinema, kuact movies. Niko na uwezo. Huyo kijana ningetamani akue chenye ambacho Mungu anataka. I have that power. So sometimes you feel that pain. Na kuna watu wengi sana wamenyang'anywa watoto wao. Kuna mama hapa amenyang'anywa mtoto.
Can you just imagine what Kanyari is going through? Hii kitu si rahisi. Anapitia. Hmm? Ni vile anajikaza. Hata ukisikia hapo akisema ati walikuja akawaitisha simu ndio wasifanye TikTok, si eti hawapendi, anapenda watoto wake. Hmm? Unajua amekaa sana bila kuparent hawa watoto, so you can just imagine. Watoto ni wako na hauna access. Hakuna kitu utaweza kuwaambia. Eh? Huyu msichana hata akinyang'anywa simu, ye bado tu mambo zake zinaendelea tu. Ah, hela bado zinaingia. She's a brand. The brand. Eh? Huyu msichana anajua kujituma. Guys, hey, imagine you have everything, everything, name it. Magari yako nazo, pesa ako nazo, nyumba ako nayo. Hadi hiyo nyumba tu anasikianga tu ikiwa tu ni so depressing. Hiyo alinunua huko ya 90 million. Hmm? He can't even enjoy the house. My goodness. He has children. He can't enjoy his own children, his own blood. But hope siku moja tu atasherekea. Atafurahia wakirudi kwake. Hmm? Imagine unawalipia, unawanunulia whatever you do, what unataka. Yani ile ni ile style, I can cross the ocean for you. Lakini oh. Eh? Imagine, alafu to make it worse, mwenye wanasumbuana na yeye ni mwanaume kama yeye. Kai.
Ngeithiai ũguo. Nĩndĩramenya mwarigwo kũrĩa ndaimbuthũkai. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ. Ngĩũka gũ support my brother Ngaruiya, tondũ nĩ tumĩte kũnene. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyanire na mũtumia wakwa Betty, we nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kũmenyana nake. Ngĩcoka ngĩũka menyete Alois.
Watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, asanteni sana. Kwa sababu watu wa Ol Kalou, mtu ambaye anaitwa Tash alikuwa ameitwa na UDA afanye kampeni huko. Lakini akisimama watu wanasema Chiwawa nyamaza. Akisimama watu wa Ol Kalou wanamwambia rudisha watoto. Mpaka Sudi akamwambia sasa usiongee tena utatuharibia. Kaambiwa rudi nyumbani. Popote pale huyo mtu ataongea Kenya, mumwambie anirudishie watoto wangu kwanza ndio aongee. Na mimi nafurahi sana watu wa
Thank you guys. If you haven't subscribed, remember to subscribe, like the video and comment. Thank you.